Angazia masuala ya mafuriko, bado tunaendelea kuangazia taarifa hii. Wakati serikali inaandaa fedha za kuweza kurekebisha miundombinu ya kwenye mabonde ili kuwezesha maji kupita katika njia zake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakazi wanaokaa kwenye mabonde, hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokumbwa na mafuriko, kuhama mara moja ili kuepuka madhara zaidi kutokea kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo hapa mwandishi wetu Thuwaiba Mohamed na undani wa taarifa hii.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa siku kadhaa sasa wamekumbana na kadhia ya mvua kubwa iliyosababisha mafuriko katika sehemu nyingi za jiji hilo. Mvua hizo zinaeleza kuwa zimesababisha vifo vya watu 12. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo bungeni akiwa anajibu maswali ya papo kwa papo kutoka kwa wabunge ametoa pole kwa wafiwa wote pamoja na wahanga wa mafuriko hayo.
Watanzania wenzetu 12 wamepoteza maisha kwa sababu ya mafuriko.
Pamoja na kuwapa pole Watanzania waliopatwa na maafa, Waziri Mkuu anasema kuwa serikali inaandaa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji kwenye mabonde ili maji yapite na kuwataka wanaoishi maeneo hayo wahame.
Toe wito kama ambavyo tumeendelea kutoa wito na waheshimiwa wabunge kupitia bunge hili, tuendelee kuwasihi Watanzania na kuwataka wote walioko mabondeni wahame, kwa sababu mvua hizi zinapokuja wanapata madhara makubwa na hatimaye sasa hata katika kuokoa inakuwa shida. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukashirikiana. Serikali kwa upande wake tunaandaa fedha ili kuhakikisha kwamba miundombinu ile ya mabonde inaboreshwa ili maji yaweze kupita kwa ulaini. Lakini wale wote walioko kwenye mabonde na yale maeneo yote yaliyokataziwa, watu waanze kuondoka sasa ili wasipate madhara kama haya pindi mvua nyingi zinapojitokeza.
Mvua hizo zimenyesha katika maeneo mbalimbali ya nchi na kusababisha mafuriko yaliyozua maafa kwa binadamu. Thuwaiba Mohamed, Zenj TV.